Mkate unalipa ushuru. Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru?
Ni Mwanga wa Mvita.
Tumesoma hata sisi, wasituone hivyo hivyo. Tumesoma na tunaweza funza.
Ni Mwanga wa Mvita.
106.2 Mvita FM, Kenya Coast Holy Radio Station.
Mwamko mpya Pwani.
Nam ni saa 3 asubuhi saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye Mwanga Mvita. Jina langu ni Linecs Mungumba. Tukianza na taarifa za kusikitisha kule mjini Malindi ni kwamba familia moja inadai haki baada ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 17 kupigwa risasi na afisa wa polisi kwenye mazingira tatanishi. Kulingana na taarifa ya polisi ni kwamba James Ngala ambaye ni mwanafunzi wa junior secondary alipigwa risasi baada ya kutishia maafisa wa usalama waliokuwa wameshika doria. Hata hivyo, wazazi wamekana taarifa hiyo na kudai kwamba mwana wao hakuwa na hatia yoyote na kitendo hicho cha polisi kilikuwa ni mauaji tu ya kiholela.
Yeye ni mtoto ambaye nimeishi naye kwa miaka mingi, sijamuona shida yoyote mtoto wangu, sijaambiwa hata mahali ameenda kuchukua cha mtu, na mtoto wangu amepigwa risasi bila hatia yoyote. Naomba serikali ichukulie hii hatua. Naomba serikali inisaidie kwa kila upande. Juu mimi natafutia mwanangu, mwanangu hakuwa akichukua cha mtu. Mwanangu alikuwa sio mhalifu. Mwanangu alikuwa ni mtu ambaye hata akiona vita mahali popote anatoweka. Leo hii nimepoteza mtoto wangu, kijana wangu mzuri wa kunipenda kabisa, ambaye hata mimi mwenyewe nilikuwa nikitoka kazini anaweza nisaidia hata kunitekea maji, mama kaa, mimi nitapika. Leo hii nimeanikwa juani na serikali. Serikali imenianika juani, sina mahali pa kuenda, na ninaomba serikali nisaidie. Mwenye alifanya mambo haya yote, Mungu ndio anajua.
Aidha, wakazi wa Malindi wanaishi kwa hofu kutokana na kitendo hicho, huku wakisema huenda visa hivyo vikazidi kuongezeka hasa kutokana na likizo ndefu ya mwezi wa 12. Hata hivyo, wameomba jenerali wa polisi Douglas Kanja kuingilia swala hilo ili afisa aliyehusika kwenye mauaji hayo aweze kuwajibishwa kisheria.
Kama Jimmy Masmo alikuwa yeye ni mhalifu sawa sawa, alikuwa ni ashikwe, lakini from the eyewitnesses ambaye mmoja alikuwa ni kazini yake, walikuwa wamekaa pamoja, anasema Jimmy walikuwa wako chini na simu, watu walipoanza kukimbia maaskari ndio wao. Jimmy aliposimama akapigwa risasi mbili za kifua na alifariki hapo hapo. Sasa a 17 ya mtoto wa grade 6 ambaye anastahili kuwa sahihi ni awe anafanya mtihani wa KPSEA, maisha yake imeisha, na ndo holiday ya miezi 2 imeanza. How many more students or children are we going to lose wakati watu wanaendelea kuuawa kila siku? Tuna call on Inspector General of Police. We want this matter to be dealt with as fast as possible. Tunataka tujue ni askari mgani aliyemshoot na achukuliwe hatua za kisheria, na anybody ambaye atakuwa anaziba ili justice isipatikane, ni lazima pia waendelee na wamshike, kwa sababu tuliona kutoka jana walikuwa wanatishia hii familia, hawataki kupeana OB number, lakini tumesukuma mpaka sasa hii imepatikana an OB number, na kesho kivovote ni lazima tupate IPOA wafike na Kenya National Commission on Human Rights wafike. We call upon everybody to come down here so that tukuje tujue ni nini ambacho Jimmy alikuwa amefanya na haki ya Jimmy ikaweze kupatikana.
Na tukisalia kwenye kaunti hiyo ya Kilifi ni kwamba mwakilishi wa akina mama Gertrude Mbeyu azidi kuhamasisha wananchi wa Kenya hasa wa kaunti hiyo kuhusu kujisajili kwa ngafu ambayo ni ruzuku kutoka kwa serikali ya kitaifa. Akiwa kwenye kaunti ndogo ya Rabai, Mbeyu amewahimiza wananchi kujisajili ili waweze kupata fedha hizo ambazo zitawasaidia kujiendeleza na kukuza hali ya kiuchumi.
Nimeshukuru sana kuwa leo nzima ndani ya Rabai tumepeana check, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mae, 1.7 million leo moja, pesa hundi ndani ya Rabai leo moja 1,700,000. Kwa hivyo Mungu awabariki, mtumie hizi pesa vizuri, mkanufaike, muapply pesa nyingine mpate.
Hata hivyo, wakazi wa Rabai wameelezea furaha yao kutokana na mgao huo wa pesa, Huku akisema pesa hizo zitawasaidia hata zaidi.
Mimi jukumu langu itakuwa kuhakikisha kwamba hizi pesa zilizopeanwa zitatumika kwa njia ile ile ambayo kina mama walikusudia.
Hii pesa tulikuwa tukitazamia muda mrefu sana. Nafikiri sasa tumefikia malengo yetu, itusaidie na tunataka tuwe mfano kwa vikundi vingi sana.
Na tukitamatisha na habari za siasa ni kwamba wakazi wa Mombasa wameendelea kutoa maoni yao siku chache tu baada ya Profesa Kithure Kindiki kuapishwa rasmi kama naibu rais wa tatu baada ya Rigathi Gachagua kutimuliwa mamlakani kupitia bunge. Hata hivyo, wakazi hao wamezidi kulilia ajira huku wakisema mambo huenda yakabadilika na kuwa mazuri hasa baada ya Kithure Kindiki kuingia ofisini.
Kwa maoni yangu, kwa majina mwanzo naitwa Charles. Kwa maoni yangu tunafurahi vile tumepata naibu wa rais, tunatazamia mambo yatakuwa mazuri na wasijiangalie wao kama wao. Sisi wananchi huku nani ndo tunaumia sana. Watuangalie kama mayuthi, watuangalie kama mavijana. Tunatazamia mambo yatakuwa mazuri na tunatazamia pia tutaona mambo yanaweza kubadilika yakawa mazuri, hata sisi vijana tukafurahia, kazi zikatoka, tukaona mafanikio yetu vile tutaona.
Mimi naitwa Rogers Ouma. Mimi kama mkaaji wa Mombasa nimeridhika kwa kuchukuliwa Kithure Kindiki kwa hii deputy president. Hata hii kiti ilikuwa ni yake, but ilimponyokea, imemrudia, na najua yeye ni mfanyakazi. Afanye kazi, asibague mtu yoyote katika Kenya, afanye kazi kwa Wakenya wote equally.
Aidha, wamependekeza Junet Mohamed kuchukua wizara ya usalama na masuala ya ndani, wakidai Mudavadi tayari amehusishwa na shughuli nyingi za kiserikali.
Hii nafasi mimi kama Mkenya wa kawaida nafaa kumwambia rais hii kitu asimpee Mudavadi. Mudavadi ako na doketi nyingi katika serikali, ampe mtu mwingine. Kuna watu wengi wanaweza kufanya hiyo kazi. Mimi naona mtu kama Junet Mohamed ni mtu anaweza kufanya hiyo kazi kwa ubunifu zaidi kulingana na venye ako. Hiyo ndio maoni yangu.
Naam, nitakomea hapo kwa sasa, dakika 6 zikiwa zimekatika baada ya saa 3. Jina langu ni Linecs Mungumba.